Kuna wajibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuambatanisha wajibu huu pamoja na funga ya Ramadhani, na wajibu wenyewe ni wajibu wa kutoa Zakkatul Fitri. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatuelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa amefaradhisha Zakkatul Fitri tuhuratan lisaim, ili kumsafisha yule mfungaji kutokamana na porojo na uongo na madhambi yale madogo madogo aliyoyafanya mchana wa mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Wa tu'matan lilmasakin, na kuwalisha wakina nani? Maskini. Tumeelewana vizuri eh? Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri tuhuratan lisaim. Jamani, sisi maadam ni binadamu, tuna telezi zetu ambazo tumezifanya ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Sasa njia ya kuondosha hizi telezi ni kutoa nini? Ni kutoa nini Sheikh? Zakkatul Fitri. Zakkatul Fitri ni sawa sawa na sijdati sahwi. Nini? Mtu anapokuwa kasahau katika swala anatakiwa alete nini? Sujudu sahwi. Ile sujudu sahwi inakuja kufidia yale mapengo na zile sahau ndani ya nini? Ndani ya swala. Na ni hivyo hivyo Zakkatul Fitri inakuja kuziba mapengo ambayo yamejitokeza katika funga ya nini? Ya Ramadhani. Na Zakkatul Fitri wasomi wametuambia ni kilo 2.5. Utoe katika chakula pendwa cha mji wako unaoishi. Utoe katika chakula pendwa katika mji wako unao. Na sisi hapa chakula chetu pendwa ni nini? Mchele. Sawa sawa. Chakula chetu pendwa ni sasa, sio ukanunue ule mchele wa 1800 wa Mwananyamala. Naeleweka? Sio, sijataja mji wako bwana. Sio kama sijakusudia wewe. Nimetaja Mwananyamala. Sawa sawa. Sio ule mchele wa Mwananyamala 1600, hapana. Mchele standard ya sasa hivi ukila kweli unahisi hapa nimekula mchele 1000, 2000 mia ngapi? Mpaka elfu ngapi? 3000. Kwa hiyo kipimo weka 3000. Kipimo weka hata kama 2800 unafaa, weka elfu ngapi? 3000. Tumeelewana vizuri eh? Na usimnunulie maskini mchele, anaenda kuchambua ule mchele mpaka machozi yanamtoka. Yaani anatoa, mnahitaji chuya eh? Anatoa chuya, anachambua chuya mpaka machozi anafanya nini? Sasa wewe ukwenda kumsaidia au umeenda kumliza yule? Umeenda kufanya nini? Kumliza. Mwekee mchele ambao hata vumbi hauna. Kama unaweza ukamnunulia basmati lile kilo 3, kilo 1 basmati bei gani? Elfu ngapi? Kilo 2.5. Eh? Elfu kumi na ngapi? Elfu kumi na mbili mia ngapi? Na? Sasa una uwezo toa. Liyunfiq dhu sa'atin, kila mmoja atoe kulingana na kuna mtu ana uwezo sheka anaenda kutafuta mchele hata 1800 nilotaja una afadhali 1600. Sasa huo mchele wa kupika chakula au wa kitumbo hicho cha vitumbua? Tumeelewana jamani? Naam. Kwa hiyo tuhuratan lisaim wa tu'matan lilmasakin. Na kwa nini vile vile Zakkatul Fitri imefaradhisha tuwafanye hawa wasiojiweza ndani ya siku ya Eid al-Fitri wasio watu wa kuzunguka kufanya nini? Kuombaomba, watulizane. Kwa hiyo na ndio maana baadhi ya wasomi yakiwepo madhehebu ya Alimamu Abu Hanifa na baadhi ya wema waliotangulia wamesema ni vizuri zaidi kutoa nafaka, lakini pia inafaa kutoa nini? Kutoa nini? Pesa. Ukachukua shilingi 12,000 zako 500 au shilingi 13,000 ukampelekea nani? Maskini. Sawa sawa. Lakini na hapa kuna baadhi ya watu wanazikusanya zile wanawapelekea viongozi wa dini misikitini. Jambo zuri, jambo zuri.
Lakini ni vizuri zaidi we mwenyewe uwajue unaoishi nao katika mtaa wako, sawa sawa, wale unaoishi nao katika, kwa sababu hizi sadaka ama hizi zaka, kwa mfano zakatul fitri, mtu anaweza akaona kama ni vitu ambavyo ukivitoa unapata tu thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini mimi leo nakupeni siri, hizi sadaka hizi na hizi zakatul fitri inajenga mapenzi. Inajenga nini? Mapenzi. Mtu akaona katika wale maskini unaoishi nao, kila ikifika mwishoni mwa Ramadhani unampelekea mchele, unampelekea pesa, atakupenda akupendi? Atakupenda akupendi? Atakupenda. Kwa hizi ukiziangalia tunapata malipo kwa Mwenyezi Mungu, lakini lengo la Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kututengenezea mapenzi kwa jamii yetu. Tumeelewana au bado jamani? Tumeelewana? Kwa hiyo ukienda kumpa wewe mwenyewe, huyo huyo anaweza akapewa na kiongozi, kiongozi akachukua ile akafanya nini? Akampa. Lakini ukimpa wewe mwenyewe atakuona wewe mwenzake, hata kama ni wajibu wako. Hatuangalia kwamba wewe unawajibikiwa kutoa zakatul fitri, ataangalia umewaacha wangapi, umemuona yeye, hata kama ni wajibu wako. Nimeeleweka jamani eh? Lakini pia nitoe tahadhari kwa watu ambao wanaokusanya zakatul fitri. Kuna watu wanakusanya zakatul fitri, shekhe anakusanya za watu wengi, kilo 200 anakusanya, kilo 100 anabaki nayo yeye, kilo 100 ndo anafanya nini? Unakula moto wa jahannam. Nazungumza wazi kabisa. Wapo mzee wangu? Wapo eh? Mimi kuna siku kuna mtu nimemwambia, bana wewe umekusanya hizi ndo zote hizo, ndo zote hizo unachukua wewe? Asa mimi ndio nimekusanya. Wewe tayari, wewe tayari, hata kama umekusanya waangalie wale ambao hawana. Na ndio changamoto leo, hizi sadaka za kidini hizi hazileti matokeo yanayotarajiwa, kwa sababu wanaopewa sio wanaostahili, wanaopewa sio wanaostahili. Tumeelewana vizuri? Wajane wapo, mayatima wapo, sawa sawa. Mtu anachukua bado yeye mwenyewe anachukua kilo 100. Tahadhari, anayekusanya yoyote, kukusanya sio jambo baya, jambo zuri, lakini usipokuwa makini katika kukusanya, ukawa wewe unakusanya lengo wewe, unapokusanya zakatul fitri lengo wewe, ujue una majibu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Ili nalisisitiza kwa sababu haya mambo yanafanyika sana. Na muda wa kutoa zakatul fitri ni kabla ya watu kwenda kwenye nini? Kwenye nini? Kabla khuruji nasi ila sala. Sawa sawa eh? Kabla ya watu kutoka kwenda kwenye nini? Sala. Waktul wujub ni jua linapozama. Le jua linapozama usiku wa kuamkia Idi, ule ndio wakati wa nini? Wa wajibu. Pale ndio unawajibika sasa. Tumeelewana bado? Tumeelewana? Naam. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu asikadirie mtu akafa baada ya jua kuzama. Yule mtu alofariki ni mtu ambaye wewe unamhudumia kila kitu chake, anakutegemea wewe. Sawa sawa? Huyu hata kama amekufa, wewe ambaye ulikuwa unamhudumia huyu aliyokufa baada ya jua kufanya nini? Kuzama, unawajibikiwa wewe kumtolea nini? Unawajibikiwa kumtolea nini? Zakatul fitri. Nimeeleweka hapo? Na kuna watu hawatakiwi kupewa zakatul fitri. Zakatul fitri hapewi asili wala hapewi tawi. Sawa sawa? Zakatul fitri haitolewi kwenye asili wala kwenye nini? Asili ni nani? Nani? Mzazi. Na tawi ni nani?
Mtoto. Tumeelewana bado? Wako wewe. Wako wewe. Sio tupo pamoja? Naam. Na masharti ya utoaji wa zakatul fitri makubwa mangapi? Mawili. Uislamu, lakini kuwa na uwezo. Kuwa na nini? Na uwezo. Kwa maana uwe na chakula cha kutosha usiku wa Idi na siku yenyewe ya nini? Ya Idi. Usiku wa kuamkia Idi na Idi yenyewe. Ukiwa na chakula cha ziada zaidi ya usiku wa Idi na siku yenyewe ya Idi, unawajibika wewe kutoa zakatu. Unatoa wewe na kila ambaye anakulazimisha wewe kumlisha, kwa maana unalazimika kumhudumia, kumpa huduma za msingi, unawajibika wewe kumtolea nini? Zakatul fitri. Kwa mfano mwanao. Na zamani baadhi ya masahaba walikuwa wanatoa zakatul fitri hata kwa mimba, hata kwa nini? Akiwemo Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan yeye alikuwa anatoa zakatul fitri mpaka, yani mtu kutaka ziada katika kheri. Mtu mwingine anakaa, hii mimba sifanye nini? Sitoi. Hata kama mtu uwezo anao, hii mimba sitoi. Waliotangulia walikuwa wanataka baraka, hata mimba anafanya nini? Tumeelewana bado? Tumeelewana? Naam. Hayo nimeona leo niyazungumze pamoja na nyie katika kupeana elimu kuhusiana na zakatu alfitri. Tumeelewana jamani eh? Nani ana swali? Nani mzee wangu?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Lakini wengi hatujaelewa, nafikiri kidogo, hata mimi kidogo ninaweza nikateleza Alfitiri, tusije tukaswali tumemaliza tukaenda tukampa mtu baadaye, si ndio? Ndio inakuwa ni kosa hiyo. Kabla hatujaswali ndio tumpelekeze. Nafikiri wenzangu
Tumeambiwa zakatul fitri inatakiwa itolewe kabla ya watu kufanya nini?
kuswali
Swali. Tumeelewana vizuri eh? Kabla ya watu,
hawajaswali,
sawa sawa eh? Kabla ya watu.
hawajaswali. Sio umemaliza swala alafu unaenda kutoa
Na usipotoa deni, na usipotoa zakatul fitri unafanya nini?
deni.
Deni. Wa dainullahi ahqqu an yuqda, na deni la Mwenyezi Mungu linatakiwa lilipwe. Sawa sawa eh? Naam. Swali jingine.
Ni mwendelezo wa swali la mzee hapa, unatoa kabla hujaswali na usipotoa una deni.
Naam.
Sasa hilo deni unalipa wakati gani na wakati tayari umeshaswali?
Unalitoa, unalilipa.
Hata kama umeswali.
Unalilipa. Sawa sawa, lakini pamoja na uharamu katika kuchelewesha. Sawa sawa? Kama swala tu. Swala usiposwali ya dhuhuri unapata dhambi. Ukichelewesha swala dhuhuri ukaja kuswali wakati wa alasiri unapata nini? Lakini zile dhambi ulizozipata zinakwambia kwamba wewe hii swala usilipe. Unatakiwa ile swala ufanye nini? Ulipe. Lianna daina Allahi ahqqu an yuqda, deni la Mwenyezi Mungu linatakiwa kupewa first priority, kipaumbele cha kwanza katika kulipwa. Sawa sawa? Naam. Swali jingine. Naam.
Sasa hao wanaopewa Zakkatul Fitri hao hawaruhusiwi kutoa, na kama hawaruhusiwi na kwa sababu hajamaliza mwezi wa Ramadhani atakuwaje?
Zakatul fitri sharti, nimetaja masharti. Masharti mangapi? Makubwa. Katika jumla ya masharti awe na uwezo. Akishakuwa tu mtu na uhakika wa chakula chake usiku wa kuamkia Idi na Idi yenyewe, na kile chakula kikazidi, anawajibika kutoa nini? Zakatul fitri. Hapo umenielewa eh? Sawa sawa. Kwa hiyo wewe hali yako sio nzuri, lakini masharti ya utoaji umefanya nini? Umekamilisha. Maana kuna mtu anaweza, yani hana utajiri huo, Sawa sawa, eh? Hali yake ni duni ya kusaidiwa, sawa sawa, eh? Lakini ule muda umefika, ana chakula cha usiku wa Idi na siku yenyewe, sawa sawa, eh? Na kile kiwango cha kutoa kakamilisha, anatakiwa kufanya nini? Sawa sawa, eh? Pamoja na yeye kutoa pia atapokea. Sallallahu ala nabii Muhammad. Nimeeleweka bwana? Nimeeleweka? Naam. Kidogo kidogo jamani. Tunaanza huku pale. Hapa, haya karibu.
Swali langu ni kwamba mimi na wazazi wangu vijijini wana hali mbaya sana.
Ndio. Ndio.
Sasa fika mwezi wa Ramadhani, ile siku ya kutoa Zakkatul Fitri, wanapiga simu kuomba bwana tukumbuke, yani ni wazazi wangu, yani wana hali taabani, ili na sisi tupate nini, unaona sikukuu, hali mbaya sana. Je, naruhusiwa kuwatumia Zakkatul Fitri wa kijijini na wao wameniomba hali yao ni mbaya? Hilo la kwanza. La pili, naona hawa salafi wanasema ni haramu kutoa kima, yani kutoa pesa, unatakiwa utoe chakula, na ndio asili ya Mtume alivyofanya. Je, ni sahihi?
Na maswali mawili. Swali lake la kwanza amesema ana wazazi wake wapo kijijini. Unapofika muda wa kumaliza saumu ya Ramadhani, kwa maana ya usiku wa Lailatul Eid, anapigiwa simu na wazee wake ambao wapo wapi? Kijijini. Mtoto wetu, hali zetu huku mbaya, tunaomba zakatu alfitri. Naeleweka? Hali zetu mbaya, tunaomba Zakkatul Fitri. Je, naweza kuwapa wazee wangu Zakkatul Fitri? Uwezo nao. Hapo umejitia kitanzi mwenyewe. Sallallahu alaihi Muhammad. Kwa sababu wewe una wajibu wa kuwatazama wazee wako. Wazee sio mpaka wakuombe. Daraja za wema kwa mtoto zipo kadhaa. Kuna daraja ya wema ambayo mtoto anajua mzazi wake anahitaji nini na kwa wakati gani. Ukiona mpaka mzazi anakuomba, ujue wewe mtoto una nini? Una changamoto. Na kutatua matatizo ya wazee ni muhimu zaidi, sawa sawa, kabla hata ya nini. Tumeelewana vizuri eh? Unatakiwa hiyo hela uliokuwa nayo uanze kutatua matatizo ya manake. Kama huo usiku anakupigia simu hali zetu mbaya, ataftari yao siku hiyo haikuwa nzuri. Naeleweka au bado? Naeleweka eh? Kwa tuanze kutatua matatizo ya wazee wetu kabla ya wazee kufanya nini? Kutuomba. Halikadhalika mtu mwenye madeni anayo hela, ile hela inatosha kulipa deni, kalipe deni. Kalipe nini? Kwa sababu ukikaa na pesa wakati huo una deni na wewe unadaiwa, cha kulipa unacho, ukiendelea kukaa na lile deni wewe unafanya dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mutlul ghani dhulmun, ucheleweshwaji unaofanywa na mtu anayeweza kulipa deni la watu na ana uwezo wa kulipa, hiyo ni nini? Dhulma. Tumeelewana au bado? Kwa hiyo tutatue matatizo ya wazee wetu kabla ya muda wa zakatu alfitri. Nimeeleweka eh? Tuhakikishe kwamba futari ya kuamkia ya kuelekea usiku wa Idi futari yao nzuri, sawa sawa. Na ndivyo walivyokuwa wazee wa zamani, watu wa zamani. Kuna ule mtu alikuwa mfugaji, kaenda kufuga huko, kapata maziwa, karudi nyumbani kwake, kawakuta wazee wake wamefanya nini? Wamelala. Akakaa na wasubiria wazee wake waamke waanze kunywa wao, alafu anywe yeye. Sisi leo tunagida tu maziwa, tunapiga tu biriani. Hata kama mzee kalala huko nyumbani anapiga miayo, una wasiwasi.
Uko unafurahi na mkeo, safi kabisa. Ndivyo sivyo? Wazee wa sasa wana mtihani. Wazee wa sasa wana nini? Wana mtihani jamani. Tumeelewana bado? Wewe unakula drafti Ramadhani nini? Una katresi ya nyama pale. Sawa sawa? Una mchuzi wa maini. Tu pamoja? Una nyama za kukaanga. Una tambi, una maharage kidogo, wale watu wa Kigoma wanaweka na mawese kidogo. Sawa sawa? Una chapati pale. Una kila kitu, una vikababu, una chumvi, una vikachori, una pilipili pale. Mzee wako kule anachemsha muhogo. Na we raha mustarehe. Raha mustarehe.
Uji wake hauna sukari,
Mzee sukari hana.
kaweka chumvi.
Allah, uji mzee kamweka chumvi. Mzee wangu ananiambia, mzee bwana pole kama hali ndio iko hivyo. Sallallahu alaihi Muhammad. Wazee wana experience yao. Wana uzoefu na mahusiano yao na vijana wao. Na ndio maana tunaambiwa kauli inayotoka kwa mtu mzima unatakiwa uiheshimu. Mtume anasema inna min ijlalillahi ikramu dhishaiba. Katika jumla ya mambo yanaonyesha wewe unamtukuza Mwenyezi Mungu ni kumheshimu mtu mwenye mvi. Leo mimi nashangaa hata katika mitandao ya kijamii unamkuta mtu eti anamjibu vibaya, anamrekebisha na sio kurekebisha. Anataka kuonyesha yeye ana elimu, na elimu yenyewe aliyokuwa nayo sio elimu feki. Anamtoa kasoro kiongozi wa dini. Yule kiongozi mbali na elimu aliyokuwa nayo na mvi chungu mzima. Inna min ijlalillahi ikramu. Mkiwaona watu mitandaoni wanawatukana viongozi wetu wa kidini ambao wamefanya kazi kubwa ya kuilea hii jamii tuliokuwa nayo leo hii, kazi yake yeye kuwatukana viongozi wa dini, kujitia anawakosoa wakati anachokikosoa hakijui. Mjue huyu mtu hana radhi za Mwenyezi Mungu. Nazungumza haya wazi kabisa. Ushahidi nini? Maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad. Inna min ijlalillahi ikram dhishaiba. Hakika katika jumla ya indicators, viashiria vinavyoashiria kwa we Mungu unamheshimu, ni kumheshimu mtu mwenye mvi. Sasa Mtume kamtaja mwenye mvi tu, huyo mwenye mvi akiwa na elimu inakuwaje? Kwa ukimwona mtu anamkosoa kiongozi wa dini, sawa sawa, bwana mdogo tu, kwa sababu sisi tumefundishwa katika misingi ya dini kwamba kama kuna jambo mtu unaliona haliko vizuri, umnasihi mtu mkiwa wewe na yeye, sawa sawa, umnasihi mtu ukiwa wewe na yeye. E bwana, ndugu yangu we, mimi kijana wako kuna moja mbili tatu nimeliona, naomba nielimishe katika hili. Atakuelekeza. Atafanya nini? Atakuelekeza na atakupenda. Sawa sawa. Kwa hiyo ukimuona mtu anashambulia viongozi wa dini, hii kanuni, anashambulia viongozi wa dini katika mitandao kwa sababu ya kupishana tukimtazama, ujue huyo mtu hana radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana radhi za nani? Za Mtume Muhammad. Kwa sababu kupishana kulikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waliopishana kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam walitukanana, walirushiana maneno, walirekebishana alanan kama inavyofanyika hivi sasa. Ilifanyika hivyo. Nitakupeni mfano mdogo. Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar yeye anasema ukimshika mkeo sawa sawa, udhu hauna. Udhu nani huyo? Abdullah ibn nani? Ibn Umar. Abdullah ibn Abbas anasema ukimshika mkeo udhu bado unao.
Na wote wamepishana katika ufahamu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au lamastumun nisa, au lamastumu, au mkigusana na wanawake. Abdullah ibn Umar anasema kugusana na wanawake maana yake ni wad'u al-yadi ala al-bashara, ni kuweka mkono juu ya ngozi. Kwa hiyo ukimgusa mke wako udhu hauna. Abdullah ibn Abbas anasema inna al-lamsa wal mulamasata wal mubasharata fil Qur'an kinayatun anil jima' inna Allaha hayyun karimun yukanni amma sha'a bima sha'a. Abdullah ibn Abbas anasema kugusana ndani ya Qur'ani ni kufanya tendo la ndoa. Na ndio maana hata si leo katika jamii yetu wale wauni wale utasikia nimeshamgusa yule, nishafanya nini? Maana yake nini? Nishatembea naye yule. Ndio Abdullah ibn Abbas anasema innal lamsa wal mulamasata wal mubasharata fil Qur'ani kinayatun anil jima'. Lakini mlimsikia Abdullah ibn Umar akimkosoa, akimtukana Abdullah ibn Abbas, au Abdullah ibn Abbas kumzodoa Abdullah ibn Umar. Mshasikia mambo? Mshayasikia? Bali wakipishana, pamoja na kupishana wanaombeana dua, wanaombeana na wanazungumzana katika sura nzuri. Leo mtu akipishana na mwenzako maneno anaofuatia ni matusi au maneno ambayo yanaukata udugu kabisa wa dini. Ndivyo sivyo? Nitakupeni mfano. Al-Imam Ahmad ni mwanafunzi wa nani? Wa Al-Imam Shafi alayhi rahmatullah. Imam Ahmad hakunuti, Al-Imam Shafi anafanya nini? Anakunuti. Lakini mwangalia Al-Imam Ahmad alimuelezeaje Al-Imam Shafi. Mwanawe anamuuliza, baba, mbona unamuombea dua sana Al-Imam Shafi? Akamjibu nini? Akamwambia, ma bitu lailatan 30 sana illa wada'utu fiha lishafi'i, sijapata kulala kwa muda wa miaka 30 40, katika kila usiku namuombea dua nani? Al-Imam Shafi alayhi rahmatullah. Unaniuliza nani? Imam Shafi alikuwa ni kama jua katika dunia na ni kama afya katika viwiliwili vya watu. Waman yaku ilmu Shafi'i lahu imaman famarta'uhu fi sahhati al-ilmi wasi'an. Huyo nani? Al-Imam Ahmad anamuelezea nani? Al-Imam Shafi, na kapishana naye. Al-Imam Shafi anatoka mahala alipo Al-Imam Ahmad anasema, nimetoka katika mji wa Baghdad na sijaacha katika lile eneo mcha Mungu na msomi kama Al-Imam Ahmad. Huyu nani? Al-Imam Shafi. Na huyu huku nani? Hatujapata kusikia katika maeneo wanatukanana katika vitabu wala katika, hatujapata kusikia. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo narudia kusema, mkimuona mtu anawatukana viongozi wa dini kwa sababu ya kimtazamo katika mitandao, hana radhi ya nani? Hana radhi ya nani? Ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu. Nimeeleweka au bado? Kwa hiyo Sheikh, narudi kwako, tuwatazame wazee wetu. Tusiwatazame wazee wetu kimsimu. Tunasubiria Zakkatul Fitri ndio tujifanye tunawahudumia wazee wetu. Tumeelewana au bado? Iwe sababu. Yani msimu wa Zakkatul Fitri ndio nitakujitia we mwema kwa mzazi. Siku zote ulikuwa. Sallu ala al-Nabi Muhammad. Sallu ala al-Nabi Muhammad. Analikumbuka shekhe, tunaenda taratibu mdogo mdogo. Sasa mdogo mdogo. Kwa hiyo na hata katika Lailatul Qadri, Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu hamwangalii mtu ambaye hayuko sawa na mzazi wake. Sawa sawa, hayuko sawa na mzazi wake, hamhudumii mzazi wake. Katika riwaya imekuja watu wangapi? Wangapi? Wanne. Katika jumla ya hao watu wanne ni aqun, mtu ambaye hawaangalii wazee wake. Na mtu ambaye hawaangalii wazee wake haingii peponi. Haingii. Nimeleka bado. Na kuwadharau na kutowahudumia na kutowatazama wazee wawili ni katika jumla ya yale madhambi saba yenye kuangamiza. Ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mojawapo ni uququ alwalidain, ni kuwadharau wazee wawili. Swali la pili uliouliza, Kuna ndugu zetu akawataja jina lao wanaitwa nani? Salaf. Na mimi nikwambie tu, hivi sasa hakuna salaf. Salaf washatangulia. Washafanya nini? Na salaf anaweza akawa mwema, anaweza akawa muovu. Firauni naye ndani ya Qur'ani ameitwa kuwa ni nani? Salaf. Naeleweka au bado? Naeleweka au bado? Hivi sasa kuna khalaf. Kuna nini? Khalaf. Khalaf ndio sisi tuliokuja baada ya walio. Tumeelewana au bado? Sio tupo pamoja? Unatakiwa useme wanaojiita salafi. Wanaojiita nini? Hivi sasa salafi, uwezekani uko katika dunia sasa alafu wewe salafi. Salafi gani? Wewe ni nani?
Tuliobakia.
Wewe ni khalaf. Sawa sawa? Na hii salafi ni bid'a katika bid'a. Ni bid'a katika nini? Katika bid'a. Kwa sababu ambao wanawafuata maswahaba wanaitwa wakina nani? As-sahaba, alafu wanakuja wakina nani? Wakina tabi'i, alafu wanakuja tabi'i. Kwa hiyo anayewafuata maswahaba anaitwa nani? Tabi'i. Walaisa salafan. Sawa sawa? Anayewafuata maswahaba anaitwa nani? Tabi', sio nani? Tumeelewana au bado? Kwa hiyo kuna tabi'in alafu kuna tabi'i at-tabi'in. Si unaeleweka au bado? Kuna mistala hivi sasa inaonekana kama vile ni sahihi lakini sio sahihi. Sio nini? Kwa mfano mustalahi wa aqida. Mustalahi wa nini? Aqida ni katika mistalahi ambayo ni mustahdatha, ambayo imezuka. Kipindi cha maswahaba kulikuwa kuna neno linaitwa aqida. Lilikuwepo? Lilikuwepo? Halikuwepo. Ni katika bid'a. Ni katika nini? Bid'a. Tumeelewana vizuri? Isipokuwa bid'a za baadhi ya watu wao kwao nzuri, lakini wengine wakileta kitu ambacho kimo ndani ya dini kibaya. Nimeeleweka au bado? Wao wanasema kwamba kwa mujibu wa kauli yako kwamba lazima mtu atoe nafaka. Lazima mtu atoe nafaka. Sio tumeelewana au bado? Ndio maana tunasema watu wasome sheria, wasome nini? Wasome nini? Sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aghnuhum, sawa sawa, ani tawafi. Na katika riwaya kuepukana na nini? Dhulli sual. Waepusheni masikini na udhalili wa kuzunguka zunguka siku ya Idi. Waepusheni maskini na udhalili wa kuwazungukia watu siku ya Idi. Umempa mchele kama mchele kilo 2.5, mafuta ana mafuta, naeleweka au bado? Alafu sio sisi wa kwanza kuambia watu watoe nini? Watoe thamani. Al-Imamu Abu Hanifa ni katika tabi'in, ni katika kina nani? Kwa sababu katika jumla ya pokezi Abu Hanifa amemuona nani? Sahaba wa nani? Mtu anayemuona sahaba ni nani? Ni tabi'i. Sawa sawa, yupo katika karne ya ngapi? Ya pili, baada ya karne ya masahaba. Tumeelewana vizuri? Amesema kwamba min suwaril ighnai, katika sura za kuwatosheleza kuwafanya hawa maskini wasizunguke siku ya Idi ni kutoa nini? Ni kutoa nini? Kima. Na Yesu wa kwanza waliotangulia nyuma yake, hata baadhi ya maswahaba wapo maswahaba waliotoa nini? Thamani, na wao waliishi na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo kutoa kima sio haramu. Kutoa kima sio nini? Sio haramu. Na hilo lipo hata katika riwaya, urejea katika kitabu cha Minhaj at-Talibin. Hii kauli utafanya nini? Utaikuta katika hichi kitabu alichokitunga al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah. Tumeelewana kaka?
Swali jingine? Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Watoto wanaostahili kutolea Zakkatul Fitri ni wa kuanzia miaka mingapi?
Naam. Naam. Watoto wanaotakiwa kutolewa Zakkatul Fitri ni kuanzia miaka Yani yule ambaye atafanya nini?
Mingapi?
Atafanya nini? Atazaliwa. Yule kazaliwa tu na ule wakati wa wajibu umefanya nini?
Umefika.
Umemdiriki. Sawa sawa? Anatakiwa kutolewa zakatu hata kama ana masaa matatu.
Fitri
Hata kama ana masaa Matatu.
matatu.
Tumeelewana bado?
Tumeelewana.
Mtoto wako akiwa hata na nusu saa. Sawa sawa, lakini kauawe ule wakati wa wajibu kabla ya kuzama jua na kuzama jua kwa muda fulani, unatakiwa umtolee nini?
Zakkatul Fitri.
Umtolee nini?
Zakkatul Fitri.
Zakkatul Fitri. Lakini kwa mfano mtoto paka muda ule unafika ule wa kuzama jua, kimetoka, yani ametoka sehemu, kimetoka kichwa, sehemu nyingine haijafanya nini? Haijatoka, hauwajibiki kumtolea nini? Tumeelewana basi? Tumeelewana? Sharti awe ametoka wote na ameudiriki ule muda wa nini? Wa kuwajibika yeye kutolewa nini? Zakkatul Fitri.
Wakubwa.
Wakubwa ambao wanakutegemea.
Naam.
Yani wewe kula yao inakutegemea wewe, unatakiwa watolee nini?
Zakkatul Fitri.
Tumeelewana vizuri? Yani Zakkatul Fitri unawajibika kumtolea kila ambaye wewe unamhudumia. Kila ambaye wewe unafanya nini?
Unamhudumia.
Unamhudumia. Ambaye wewe haumhudumii na hauwajibiki kumhudumia, haulazimiki kwake kutoa nini? Zakkatul Fitri. Sawa sawa?
Naam.
Naam.
Kuna unaweza ukawa una ndugu zako unakaa nao.
Sawa.
Labda ndugu yako katangulia mbele ya haki, sasa leo unao wewe.
Wanakutegemea.
Na unawatolea.
So wanakutegemea wewe. Sawa sawa? Naam. Kwa hiyo unamtolea zaka, unajitolea wewe Zakkatul Fitri na kila ambaye huduma yake inakutegemea wewe, kula yake inakutegemea wewe. Tumeelewana vizuri eh?
Kila mtu pishi moja.
Kilo 2 na nusu. Naam. Sheikh wangu, bado nataka kuendelea kuuliza Sheikh? Bado?
Bado nauliza.
Haya.
Sheikh, mimi na swali la utoaji wa zaka hiyo hiyo. Huku unaonyeshwa kwamba mtoaji awe ana sifa. Moja ya sifa ni kwamba ana chakula angalau cha siku mbili. Siku hiyo na ile siku ya
usiku na siku yenyewe.
Ndio. Je, na huyu mpokeaji anaweza kapokea mara ngapi? Maana yake anaweza kapokea tu hata mara 20, mara anapaswa apokee.
Atapokea mpaka pale ambapo kile alichokipokea kinakidhi mahitaji yake. Sawa sawa? Atapokea mpaka pale ambapo alichokipokea kinakidhi nini?
Mahitaji yake.
Tumeelewana vizuri eh? Aghnuhum an dhulli suali. Hakikisheni kuwa hawa masikini mnawafanya hawaombi ndani ya nini? Ndani ya Idi. Tumeelewana bado? Tumeelewana shekhe?
Sawa, maana yake ni kwamba anaweza akapokea zaidi ya mara moja.
Anaweza akapokea hata kilo 5, hata kilo 10 kulingana na mahitaji Yake.
yake. Inshallah.
Tumeelewana?
Naam.
Naam.
Wewe zaidi ya kata.
Mzee wangu.
Hapo hapo wewe.
Kaa vizuri mzee wangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kama yuko mbali na mimi, je, hapa nilipo inawezekana nikanitolea Zakkatul Fitri?
Unaweza kumtolea madam anakutegemea wewe, ndiyo kila kitu katika maisha yake.
Mashallah.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya.
Asante sana.
Mpe shehe.
Sasa shehe, hawa vijana labda wako kama 10 wote wanakutegemea wewe.
Kwa hiyo unaweza kukusanya ile yote ukaenda kumpa mtu mmoja mzigo wote.
Sawa.
Lakini muda huo unaweza uwe labda hujui mwingine wa kubaki, kama kuna mwingine unaweza kuacha au kama
ukampa huyu kiasi, ukampa yule kiasi, ukampa yule kiasi.
Sasa.
Na hili maana yake Waislamu tusikae mkao mbaya katika jamii. Unakaa katika jamii yako, jamii yako huijui. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu.
Una ndugu yako sasa kama hivi kakako au mdogo wako, unajua kabisa hajiwezi ubwana, unaweza kuchukua na kumpa yeye.
Nimesema hivi, Zakkatul Fitri haipelekwi kwenye asili wala haipelekwi kwenye nini tawi, kwa maana hapewi mzazi wala hapewi nani mtoto.
Naam.
Ukitoa asili na nini na tawi, waliobakia, tumeelewana vizuri eh? Waliobakiwa ruksa, tumeelewana bado? Na hiyo ukitoa pia unakuwa unaunganisha nini udugu, inakuwa ni zakati, lakini vile vile kuunganisha nini ukweni. Mbona utaji, mbona upataji ukweni Sheikh?
Ukweni napo kupo.
Sasa peleka ukweni. Sallu ala nabi Muhammad.
Sasa na mimi
ukweni hali mbaya, peleka ukweni.
Mtu anaweza akaniletea mimi sasa.
Ndio.
Kwa mtu labda akaniona na familia kubwa akaamua aletee na yeye zakafiti yake inapo.
Amekuletea wewe, lakini wewe unajijua kwamba mimi sistahili kupokea, ichukue ile mpelekee anaye stahili. Nimeeleweka au bado?
Nampelekea siojiweza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, umesema Zakkatul Fitri ni kumtakasa yule mfungaji.
Ndio.
Je, kwa watoto wadogo hawana madhambi pia hawafungi, wao vipi hapo?
Naam. Tumesema Zakkatul Fitri ina sababu kuu ngapi? Tuhuratan lisaim, kumtakasa mfungaji, wa tu'matan, na kuwalisha wakina nani? Ikumbuke hiyo. Na kuwalisha wakina nani? Maskini, ili wale maskini wasizunguke kuwazungukia watu ndani ya siku ya nini? Ya Idi. Na ndio maana umeona faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatal fitri ala kulli muslimin, ala kulli kwa kila nani?
Muslim, Kila Muislamu.
Muislamu. Muislamu ambaye sio mtumwa, Muislamu mtumwa, mkubwa, mdogo, mwanamke na nani? Mwanaume, ili tu'matan lilmasakin, kumlisha nani?
Maskini.
Asihangaike siku ya nini?
Ya Eid.
Wa tuhuratan lisaim.
Mashaallah.
Sawa sawa?
Naam.
Naam. Maswali haya tutamaliza leo. Haya.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Bwana ustazi, mimi nina swali hapo.
Ndio.
Kwa mfano mimi nina watoto wanne.
Ndio.
Wananitegemea. Alafu pia nina watoto wa ndugu yangu watatu, kwa jumla 7.
Ndio.
Lakini hao watoto watatu wa ndugu yangu aidha wa mjomba, lakini wao ni Wakristo.
Ndio.
Na wananitegemea vile vile. Je, nitakapoandaa chakula cha Eid nao watajumuika pamoja? Je, nao naruhusiwa kuwatolea Zakkatul Fitri?
Tumesema hivi, Zakkatul Fitri sharti lake awe nani? Mtoaji na mtolewa awe nani? Nimeeleweka? Sharti la kwanza, mtoaji na mtolewa awe nani? Muislamu. Ili sharti lisipokuwepo ule wajibu unafanya nini? Tumeelewana vizuri eh? Sawa shekhe? Sharti la kwanza awe Muislamu. Kuna swali nimeulizwa hapo kwamba mimi nina mama zangu wakubwa wawili ambao ni wajane. Je, hao wanafaa mimi kuwapa Zakkatul Fitri? Ni vizuri zaidi Zakkatul Fitri wakapewa wajane, wakapewa ambao hawajiwezi, wakapewa mayatima. Sawa sawa, kama ambavyo inatakiwa kufanywa katika futari. Wanatakiwa wapewe wajane, wapewe mayatima, wapewe wakina nani?
Maskini. Halikadhalika zakatul fitri wapewe wajane, wapewe wakina nani? Nimeeleweka au bado?
Nimeelewa.
Nimeeleweka eh? Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu mimi nauliza, nilikuwa barabarani nikasikia darasa nikavutiwa. Nilikusikia uliongea kwamba chakula kinachotakiwa kitolewe kwa ajili ya zakatul fitri ni mchele ambao uliokuwa safi, safi super. Ukasema kwamba sio mchele kwamba unachaguliwa mpaka macho yanamuuma yule mchaguaji.
Ndiyo.
Ina maana usiwe kitumbo nini, ulieleza hivyo kwamba uwe na sifa nzuri kwamba hauna chuya.
Ndiyo.
Sasa swali langu la msingi, je, ikiwa mtu ana uwezo wa kununua mchele mzuri wa shilingi 3000 kama ulivyosema, lakini yeye akaamua tu kwa makusudi kununua mchele ambao unaitwa kitumbo ambao una chuya, naona, alafu akatoa zakatul fitri, je, zakatul fitri yake itakubalika?
Hapati thawabu za zakatul fitri.
Inshallah.
Hapati thawabu za nini? Mtu ambaye anakusudia anaenda dukani ananua kabisa mchele wa 1200 na anajua kabisa mchele wa 1200 ni mchele ambao umejaa mawe. Sawa sawa, anajua mchele wa 1200 umejaa chuya, mchele wa 1200 mchele umekatika katika. Sawa sawa, yani vile vinini vidogo vidogo vile kama vishanga shanga vile vidogo ndio mchele wa 1200. Yani wewe unaenda kumpa maskini shanga, vishanga vile vidogo vidogo ndio wale. Mtu akifanya hivyo maksudi anakuwa kakosa fadhila za zakatu alfitri na hajatekeleza wajibu wa zakatu alfitri, bali anaweza kupata dhambi. Anaweza kupata nini? Dhambi kwa kumtoa machozi yule maskini. Kwa kumtoa machozi nani? Tumeelewana shekhe?
Kuelewa.
Na lazima utoe unacho. Ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, mpendelee ndugu yako Muislamu kile ambacho unakipenda we katika nafsi yako.
Roho yako
Mchele wa 1200 we kwako unapika?
api
Kama upiki, kwa nini unampa mwenzako?
nataka kupeleka maskini
Sawa sawa. Hiyo maana yake baada ya kumfurahisha siku ya Idi unamliza siku ya Idi. Yaani siku ya Idi nzima analia. Pia unamtia fedheha wenzake. Kama amekaa kwenye nyumba ya kupanga, anapita pale anaona anapika mchele ambao umefanya nini?
Bado swali moja.
Umekaa kama zile shanga ndogo ndogo zile na chuya bado zimo, unamtia fedheha na unamtia simanzi.
na choo hazijatoka.
Wewe utaadhibiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Nimeeleweka?
Nimeeleweka. Swali la mwisho, swali la mwisho.
Naam.
Swali la mwisho nauliza hivi, huwa nawasikia mashehe wakizungumzia zakatul fitri wakitoa hadithi ya Mtume.
Aha.
Sasa nataka kujua hii hadithi ni sahihi au sio sahihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inasema kwamba saumu ya mja naona huning'inizwa kati ya mbingu na ardhi, haitopokelewa hiyo funga yake isipokuwa atoe zakatul fitri, ndio funga yake itakubaliwa. Je, hii hadithi ni sahihi?
Hiyo ni hadithi ambayo inatumika kabisa. Saumul abdi muallaqun, saumu ya mja ni yenye kutungikwa. Sawa sawa. Hii inazungumza katika maana, katika nini? Kati ya mbingu na ardhi mpaka atoe nini? Zakatul fitri. Hii ni hadithi na kweli waliosema kwamba hiyo ni hadithi katika wasomi, ni hadithi kweli, ni hadithi kweli. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, katika darasa nimeweza kusikia kwenye darasa zilizopita kwamba kumpa zakatul fitri ndugu yako ni aula zaidi, lakini leo naona kuna nimepokea tofauti leo, hilo sijaelewa vizuri bado.
Ndio. Naam.
Kuna baadhi ya darasa nimesikia anasema kumpa zakatul fitri, kumpa ndugu yako ni aula zaidi.
Naam, nimetoka kusema kwamba ukimpa ndugu yako, Mtume anatuambia ukiacha zakatul fitri, as-sadaqatu, sawa sawa, sadaka ukimpa mtu ambaye una ukaribu naye, sawa sawa, ni jambo bora zaidi na malipo yake yanakuwa mara ngapi? Mara mbili.
Malipo ya kwanza, malipo ya sadaka. Malipo ya pili, malipo ya kuunganisha udugu. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una watu katika familia yako, sio mjomba, sio shangazi, sio pia mkweo, shemeji yako, na ukaona hali zao ni ngumu, na wewe una uwezo wa kutoa zakatul fitri, wape wao, wape mama yako mkubwa ana mtihani, hali yake mbaya, chukua zakatul fitri mpe nani? Nimeeleweka au bado? Nimeeleweka? Naam. Nafikiri kwa haya no. Sheikh. Sawa. Naam Sheikh wangu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, mimi katika zaka swali mtu amenipa zakatul fitri Waislamu kama kilo 30. Ona mimi na nyumbani pale na watoto zaidi ya 10. Sasa na mimi katika maisha yangu mtihani. Nitoa zile katika wale watoto wangu 10 niwatolea, bali zingine zimebaki. Sikutoa zile, kwa nini maisha yangu mimi mtihani.
Yaani umeweza kuwatolea kadhaa, wengine umeshindwa kuwatolea. Ndivyo sivyo?
Nimewatolea maksimamu watoto wangu imetosheleza, kile baadhi kimetoka nini? Imebakia. Kimebaki, chakula kimebaki.
Yaani wewe umepewa. Sawa sawa? Wewe umefanya nini?
Nimepewa.
Umepewa. Na wewe ukaona nisikose fadhila za zakatul fitri, nifanye nini?
Matolea
Sheikh, kilichobaki sikula. Kilichobaki fanya nini? Kula. Wewe mwenyewe hali yako taabani. Ndio yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule sahaba aliyekutana na mke wake mchana wa Ramadhani. Sawa sawa? Haya, mtu akikutana na mke wake mchana wa Ramadhani, sheria inasemaje? Amnunue mtumwa ampe uhuru, au kama ana mtumwa ampe uhuru, au afunge miezi miwili mfululizo, au alishe chakula maskini 60. Sawa sawa? Tumeelewana? Na sasa Mtume akamwambia nunua mtumwa, akasema mimi hela kununua mtumwa sina. Mtume akamwambia funga miezi miwili ya Rasulullah, uwezo wa kufunga miezi miwili mimi nitaweza, mimi siwezi ya Rasulullah. Lisha maskini 60 ya Rasulullah, siwezi. Mtume akachukua gunia, haya chukua hizi, nenda kawape maskini. Sawa sawa? Asema ya Rasulullah, katika mji wa Madina hamna mtu mwenye hali ngumu kama mimi. Ili gunia nakula mimi na familia yangu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Msipende pende sana kukaa majumbani mchana wa Ramadhani, mje msikitini. Sije akakukuta aliyemkuta sahaba nani wa Mtume sallallahu. Kwa hiyo bwana, ikiwa wewe umedharurika, sheria inatambua dharura yako. Jamani, tusome zile sura zetu. Tusome zile. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak.